Assalamu alaikum mpendwa mtazamaji, kwa niaba ya wenzangu wote wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, mimi ni Abdu Shakur Aboud nikutakieni kila laheri kwa mwaka mpya na nikitoa shukrani zetu kwa kufuatana pamoja nasi. Msikose kuwa nasi katika matangazo yetu ya mwaka 2018. Wakaribishe marafiki zako, ndugu zako kutufuatilia katika mitandao yetu na redio yetu kila wakati. Na hivi sasa tunataka kukuzungumzia juu ya hali ya mambo yaliyotokea mwaka 2017 yaliyogonga vichwa, tukianza hasa na bara la Afrika ambako kumekuwepo na matokeo ya kuvutia na ya kusikitisha. Tukianza basi kubwa bila shaka ni uchaguzi mkuu wa Kenya na hasa uchaguzi wa rais, ambapo kwa mara ya kwanza barani Afrika mahakama kuu ilifutilia mbali matokeo na kufanyika uchaguzi wa marudio. Rais Uhuru Kenyatta bila ya matatizo alikubaliana na uamuzi na kugombania mara nyingine na kupata ushindi.
I, Uhuru Kenyatta.
Tukio jingine ni kufikishwa ukingoni utawala wa miaka 37 wa kiongozi mkongwe wa Afrika Robert Mugabe na jeshi lililofanya mapinduzi ya amani na kudai haikuwa ni mapinduzi. Na baadaye mkuu wa jeshi aliyeongoza mapinduzi Jenerali Constantino Chiwenga aliapishwa mmoja kati ya makamu rais wawili na rais mpya Emmerson Mnangagwa. Vile vile rais wa muda mrefu wa Angola Jose Eduardo dos Santos aliacha madaraka baada ya miaka 38, lakini kubaki kiongozi wa chama tawala cha nchi hiyo. Mbali na matukio hayo ya kutia moyo huko barani Afrika, kulikuwa na matokeo ambayo ni ya kusikitisha. Tukielekea huko Mogadishu, Somalia, ambako watu 500 mwezi Oktoba waliuawa kutokana na mlipuko mkubwa wa bomu na mamia kujeruhiwa. Baada ya shambulio hilo, wananchi waliandamana kulaani kundi la Al-Shabaab. Tukio jingine ambalo halitasauliwa ni kuuzwa kwa wahamiaji wa Kiafrika waliokwama Libya wakijaribu kutafuta maisha bora kuelekea Ulaya, wamewekwa katika hali ya utumwa. Tukio hilo lilizusha hasira na kulaaniwa kote duniani na kutaka uchunguzi ufanyike. Na hapo tena viongozi kutoka Afrika na Ulaya walitaka raia wao warudishwe na kutafuta njia za kubuni ajira Afrika wakati wa mkutano wa Abidjan kati ya Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya. Tukija hapa Marekani, tukio muhimu kabisa bila shaka ni kuapishwa kwa Rais Donald Trump ambaye alichukua madaraka kuiongoza nchi hii bila ya kutarajiwa aliposhinda uchaguzi mwaka jana.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
Na tangu kuchukua madaraka kumekuwa na matokeo mengi ya kipekee, kuanzia ujumbe wake unaozusha utata mara nyingi kwenye Twitter hadi kutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel,
that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Nimeamua kwamba huu ni wakati wa kutambua rasmi Jerusalemu kama mji mkuu wa Israeli.
Kuondoa Marekani kutoka makubaliano ya Paris ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa hadi ushindi wake pekee wa kisheria kupitishwa mageuzi ya ulipizaji kodi katika bunge la Marekani. Kwa huko Ulaya mambo yalikuwa mengi, lakini hasa Ufaransa ambako kiongozi kijana kabisa mwenye umri wa miaka 39 Emmanuel Macron alichaguliwa kwa rais mpya na kuweza kushinda vyama vikuu vyote kwa mara ya kwanza katika historia ya Ufaransa katika uchaguzi wa rais. Na kwa mwaka mzima kiongozi huyo ameleta mabadiliko makubwa ya ndani na nje ya nchi, hasa kutembelea barani Afrika mara kadhaa, Afrika Magharibi na Kaskazini, na kuwataka Waafrika kuimarisha juhudi zao za maendeleo na kuacha kulaumu watu wengine. Ujerumani nayo ilikumbwa na msukosuko pale kansela Angela Merkel alipoweka historia kushinda uchaguzi kwa mhula wa 4, lakini akishindwa kuunda serikali. Kwa upande wa Saudi Arabia huko Mashariki ya Kati ilishuhudia mabadiliko makubwa ya kihistoria yakiongozwa na mrithi wa ufalme mwanamfalme Mohammed bin Salman aliyeimarisha nafasi yake alipomshauri baba yake kwanza kuruhusu wanawake kuendesha gari kuanzia mwakani, ikiwa ni mapinduzi kwa taifa hilo la kifalme na Kiislamu. Rais wa muda mrefu aliyeondolewa madarakani Ali Saleh wa Yemen aliuliwa mwishoni mwa mwaka na hivyo kubadilisha kabisa mwelekeo wa vita vya Yemen ambavyo vimesababisha maafa ya mamilioni ya raia wa nchi hiyo katika mapambano kwa miaka miwili.
Na hatimaye tunamaliza kwa Asia, ambako huko China kiongozi wa chama cha komunisti Xi Jinping alichaguliwa tena kuwa rais na kuongoza nchi hiyo kwa muda wa miaka 5 ijayo. Kiongozi huyo aliimarisha uongozi wake alipochaguliwa kiongozi mkuu wa chama na jina lake kuwekwa sawa na Mao Zedong ndani ya katiba ya chama. Akiendelea na mabadiliko makubwa ndani ya nchi, kupambana na rushwa na kupanua ushawishi na maslahi ya nchi yake nje ya nchi. Na tukio jingine muhimu la Asia ni kuendelea kwa Korea Kaskazini kufanya majaribio yake ya makombora ya masafa ya mbali pamoja na jaribio la nyuklia, jambo ambalo lilikasirisha dunia nzima na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kupitisha azimio kuwekea vikwazo taifa hilo lililojitenga. Kwa hayo basi, mpendwa mtazamaji, ndio tunakamilisha makala haya maalum ya matukio muhimu duniani kwa mwaka 2017. Kwa niaba ya wenzangu wote wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, mimi ni Abdu Shakur Aboud. Kwa mara nyingine nikutakieni kila la heri na mwaka mpya, na ni matarajio mtakuwa pamoja nasi wakati mwingine mwakani.